Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tukae. Kwa timu yetu ya watendaji, kwa taarifa ambazo wamezitoa za awali kwamba kundi kubwa la waliojiandikisha asilimia 98 yao wameweza kuhesabiwa. Tujipongeze. Hawa asilimia 98 maeneo yote ya miji na vijijini mwaka huu yameonyesha mabadiliko makubwa kwa watu kujitokeza na kusubiri watu kujitokeza kuhesabiwa. Bado wananchi waliopoteza fursa ile wanatamani pia kufikisha takwimu zao kwenye maeneo yao, kwenye ofisi zetu za vijiji, kata, makao makuu ya wilaya na mkoani, lakini huko huko wanaratibiwa vizuri. Sasa kama zoezi lilishapita tena likaongezewa siku, lakini wale wachache waliokosa bado imeendelea kuwasumbua kuona kwamba kwa nini amepoteza fursa, mpaka wanaomba wafikiriwe na kuelekeza nendeni kwenye ofisi za vijiji, kata, wilaya na mikoa. Hakika Watanzania sasa wanaona umuhimu wa kuhesabiwa kwa ajili ya kulifanya taifa kuendelea na shughuli, kupanga mipango ya maendeleo. Hili lazima tuwapongeze wananchi wote nchini, ni jambo zuri sana.
Niwaombe viongozi wenzangu, huu ni mfano bora wa kuigwa katika utekelezaji na usimamizi wa kazi za taifa letu. Lazima tujitoe na tujitolee kupambania taifa letu. Kila mmoja wetu atakuwa na vitu ambavyo amejifunza kwenye zoezi hili, na kila mmoja wetu atakuwa na vitu ambavyo sasa vitabaki kama ni historia kwake ya kwenda kuwafundisha wengine, kama ambavyo wengine wametoa historia katika sensa zilizopita. Niwashukuru tena Watanzania wote, lakini kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana wajumbe wa kamati yako hii pamoja na watendaji wetu kwa maana ya sekretarieti yetu, wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombee tuendelee kuwajibika vizuri, na kumbe Watanzania tunao uwezo wa kufanya mambo mazuri wenyewe.